John Paul.
Baada ya mwezi mzima wa pilka pilka za kura za mchujo katika vyama mbalimbali, kundi la waangalizi wa uchaguzi maarufu ELOG limetoa ripoti inayoangazia baadhi ya masuala ibuka yanayostahili kupewa kipaumbele na tume ya IEBC.
The incident form required observers to report on any incidents occurring during the nomination process.
Kupitia mwenyekiti Anne Ireri, ELOG inaitaka IEBC kutilia mkazo swala la usalama katika uchaguzi mkuu ujao kwa kuangazia matukio ya ghasia yaliyoshuhudiwa katika michujo.
ELOG notes with concern the increased in instances of violence around critical electoral processes, especially as was witnessed in all the by-elections.
Na kwa vituo asilimia 25 kati ya zile tuliangazia kulikuwa na hizi vurugu.
When we saw the flare-ups that came up during the party primaries, one, it was a good indicator of what we need to expect.
ELOG pia imeitaka IEBC ielimishe umma kuhusu uchaguzi wa Agosti 9, ikizingatiwa kuwa baadhi ya vituo vya kupigia kura vilibadilishwa wakati wa mchujo.
Where citizens feel information is lacking or they don't have enough of it is where even unnecessary questions of lack of trust arise.
The secrecy of the ballot was observed. Only 7% of the polling stations observed, thus raised fundamental concern.
Mbali na hayo, kundi hilo la waangalizi limesema michujo iliyoandaliwa ilikuwa bora kuliko ile ya mwaka wa 2017. Kulingana na wachunguzi wa uchaguzi, wanadai chaguzi za mchujo zina uhusiano mkubwa sana na uchaguzi mkuu, hivyo mapendekezo yao sharti yaangaziwe kikamilifu ili kuhakikisha uchaguzi wa haki, kweli na huru. Philip Murutu, runinga K24, Nairobi.